Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, bana what gwan, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na mtu mzima Tundaman. Tutapiga naye story nyingi sana, utapata kufahamu vitu vingi kiundani. Bro, ni aje?
Poa, vipi?
Kama kaa harakati.
Shwari mwanangu.
Fresh. Tundaman, hongera sana. Mwaka 2022 tumeuanza vizuri. Umekuja na EP ambayo imekuwa na wasanii wakubwa sana humo ndani, mtu kama Harmonize, Alikiba, Darasa, Chid Benz na wengineo wengi. Kwa nini wazo lilikuwa kuja na EP na sio album?
Yeah, maana mimi nilifanyaga album lakini miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo nikapewa budget za album na budget ya EP, tukaangalia EP ambayo tunaweza tukaanza nayo kwa sasa hivi. Tukaona EP inaweza kuanza, wakati album inakuja, EP ikianza sio kitu kibaya. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nimefanikiwa kuweka watu muhimu katika EP, na EP yangu imekuwa EP tofauti sana kwa sababu ni EP ambayo hata miezi miwili haina ina stream milioni 1. Ujue ni kitu ambacho very surprise kwa sababu sikutegemea hata mimi mwenyewe. Kwa hiyo imetokea na bado iko kuna ngoma ambazo ziko trending, watu wanaruka nazo kila siku, kama ngoma Kizaazaa ifanya na Alikiba, ngoma ya Chidi Benz inaitwa Mchawi Ndugu. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi, na kama hujabahatika kusikiliza utakuwa ni mtu ambaye umekosa bahati sana. Yeah.
Okay, fine. Kipindi unaandaa EP, watu wengi ambao tumewaona humo ndani ni watu ambao ni magiant, ni wasanii wakubwa ambao ulitoka nao huko nyuma back in the days. Hatujaona new generation yoyote akiwemo humo ndani. Uliwaza kitu gani kutoka kuwashirikisha labda madogo ambao wanakuja kwenye game right now?
Yeah, new generation ni mmoja, ni Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye kizazi chake cha sasa hivi. Lakini kwenye albamu yangu itakuwa ina change. Yaani msanii wa zamani utamsikia huyu kwenye album sasa. Msanii wa zamani utamsikia huyu, wengine wote utaona ni wapya. Kwa hiyo this time kwenye EP msanii mmoja ndo amekuwa mpya. Wa zamani nimewachukua karibia wote, kina Spark, sio kina nani, kina Kala Jeremiah. Lakini this time sasa hivi albamu ikija ujue mpya wanakuwa wengi, wa zamani anakuwa mmoja. Hiyo nimejiwekea tu mwenyewe.
Okay, fine. And of course umekuwa kwenye game muda mrefu sana. Ni muda mrefu sana tangia uingie kwenye game, lakini akaunti yako ya YouTube inaonekana ilianzishwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2012. Ngoma zako nyingi sana kama Msambinungwa, nyimbo kama Yule Sio Dem zinaonekana kama zimeingia mwaka 2020, yani zina miaka miwili kwenye akaunti yako ya YouTube. Hii ikoje Tundaman?
Yeah, yani account yangu ya YouTube ilikuwa niliwakabidhi watu kibiashara. Niliwakabidhi watu kibiashara wakawa nao kibiashara, lakini nikasipata faida yoyote ya kwenye hiyo biashara ambayo sisi tuli confirm au tulikubaliana na hiyo kampuni. Kwa hiyo ni baadaye nikabidi nichukue account yangu kutoka kwenye mikono yao. Nimechukua mwaka juzi tu, hiyo 2020 ndio nilichukua account yangu. Kwa hiyo nimejikuta nilivyoichukua ikabidi zile ngoma ambazo tayari zilikuwa zishauploadiwa kwao ilikuwa ni ngumu kuendeleza sababu wao pia walikuwa wanazo. Super, na umeelewa. Kwa hiyo ilibidi nizitoe kwanza kwenye account yangu afu then nizo download tena. Kwa hiyo nikizitoa kwenye account yangu mara hata kwao zitatoka. Kwa hiyo nikiupload tena zita upload tu kwangu, kwao hazitokuwepo. Yeah.
Okay, fine. Umekuwa na ukaribu sana na Mo Dewji. Ukaribu wako ukoje? Kwa sababu watu wengi wanajiulizaga sana, yo bwana Tundaman inakuwaje na Mo Dewji? Ukaribu wenu ni wa kibiashara ama kuna ukaribu mwingine tofauti na huo?
Yeah, Mo ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni brother yangu, ni bosi wangu pia. Ni mtu ambaye kama nina jambo nataka nahitaji ushauri wa kibiashara au wa chochote kile, namfuata. Nitafanya juu chini niende kwao pale. Kama kesho mkipata bahati tutaweza kwenda wote pale kwao. Ili nisalimie salimie, maana amesema yeye mwenyewe mimi ndugu yake. Kwa hiyo sio kesi. Nataka nitembelee bibi babu wanione kama jamani katika ndugu na mimi nimo. Yeah, kwa hiyo ni mshikaji wangu sana.
Jambo zuri sana. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 ilikuwa ni siku ya Simba Days. Katika siku hiyo, moja kati ya tukio ambalo liliteka hisia za watu sana ilikuwa ni performance yako iliyoacha washabiki wengi wakiwa na maswali mengi sana kichwani, kwa sababu ulionekana kuingia na jeneza pale. Baada ya pale Kuna athari zozote ambazo ulizipata kimziki?
Yaani mimi nimefanya kwa sababu ya sanaa. Vitu vingi vimetokea kwa sababu ya sanaa yangu tu niliyoifanya. Kwa hiyo athari zilikuwepo lakini sio kubwa. Na kitu ambacho nataka kukisema ni kwamba kuna sehemu nilionekana nimegusa imani za watu wengine. Kwa kama nimekosa nilikuwa nishaomba radhi, ila sikukusudia wala sikutaka kumtusi mtu yoyote. Mimi nilichotaka kukifanya ni kwamba nifikishe tu ujumbe kwa hadhira. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi nimeona sanaa ina uwanja mpana, naweza kufikisha sanaa yangu kwenye engo yoyote nataka kuifanya. Kwa hiyo kama kuna sehemu nimegusa, nimekosea, nishaomba radhi, lakini point kubwa ilikuwa ni kuburudisha tu, sio kitu kingine.
Okay, fine. Na umekuwa na mahaba sana yani ya moja kwa moja na soka la Tanzania. Mahaba yako hayajifichi na klabu ya Simba. Hii haikusababishi mtu mzima Tundaman kuwagawanya washabiki, labda kuna washabiki unawakosa kutokana na upande ambao unaonekana umebase sana?
Hamna, yani mpira ni kitu kingine. Furaha ya mpira ni kama vile furaha ya mke tu. Furaha ya mpira wewe huwezi kunipangia mimi nipende timu gani. Yaani furaha ya mpira wenyewe unajua, na Simba na Yanga sio maadui. Ukiona mtu anachukia muziki wangu kwa sababu eti nimependa Simba, yeye yuko Yanga, mimi mshabiki wa Yanga ni mshikaji wangu, ni mshabiki wangu na pia ni mtani wangu. Kwa hiyo tunaweza anasikiza ngoma zangu huku tunataniana pia. Maana mpira sio, ni fair play, mpira ni burudani. Sasa tukakaa sehemu moja tukaongea, tukadiscuss. Kwa wale ambao wanachukulia kama mpira ni vita au sio wana sports. Mwana sports aliyokamilika hawezi kumchukia mtu kwa sababu anapenda timu fulani. Haiwezi, hatuwezi kufanana. Mimi naweza nikawa Mpogoro au ukaja kwa Mnyamwezi. Kwa yani maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo kwenye vitu ambavyo ni binafsi usinipangie mimi nichague labda chama hiki au nichague timu hii, usinichagulie wewe. Wewe muziki wangu, una enjoy na muziki wangu, tu enjoy na muziki. Tukifika sehemu ya kuzungumzia mipira basi mimi nitazungumzia Simba, wewe utazungumzia Yanga, mwingine atazungumzia Singida United, mwingine atazungumzia Coast. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kwenye swala la mipira kila mtu ana timu yake. Yes.
Okay, Nipe Ripoti ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa sana and still inafanya poa sana. Sasa hivi kwenye EP yako umekuja na idea nyingine tofauti. Nipe Ripoti namba 2, humo ndani akiwepo mtu mzima Spark kama kawaida na Kala Jeremiah. Ulifikiria nini kuirudia ile nyimbo, yani kuifanya iwepo namba 2 yake? Je, malengo yalikuwa ni kumrudisha Spark kwenye mainstream? Maana kwa sasa hivi ni mshikaji ambaye asikiki sana yani kama zamani. Idea ilikuwaje?
Idea ilikuwa ni ile ngoma ilikuwa ngoma kubwa sana na ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo generation ya sasa hivi haikubahatika kupata kile kitu ambacho kilipatikana miaka hiyo ya 2009 2010. Nimefanya hivyo kwa sababu watu wa enjoy au watu wapate zile feeling ambazo mimi nilikuwa nazitaka kuzifanya, ambazo nilikuwa nazitaka na wao wapate. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ngoma, na pia Spark ni ndugu yangu, tumefanya video inakuja soon. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula. Pia mwanangu amekaa sana kimya muda mrefu, lakini watu wajue kama yupo na anafanya muziki pia.
Okay, fine. Moja kati ya kitu ambacho kitakumbukwa milele katika historia ya mziki, sio Tanzania tu, barani Afrika watazidi kukikumbuka, ilikuwa ni korabo yako ambayo ulifanya na mtu mzima Chege na Alikiba, Starehe Gharama. Kwenye track ile pale kwenye video alipata kuonekana mtu mzima Diamond. Yani wewe ndo msanii ambaye uliweza kuwakutanisha wale wawili, na ni kipindi kirefu sana kimepita Alikiba na Diamond kuweza kukutana pamoja kwenye ngoma moja, imekuwa ni kipengele sana. Una track sasa hivi na Alikiba. Unafikiria kwa namna moja ama nyingine Diamond naye akiwa kama mshikaji wako wa karibu unaweza kumhusisha humo ndani?
Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi na unatamani hata wakutane as like kwenye track yako?
astamani.
Kwa nini hautamani?
Kwa sababu hata Alikiba naye sidhani kama naye anatamani kwa kitu. Kwa siwezi kufanya kitu kwa kumkwaza mtu. Mwanzo alifanya kwa love, kila mtu alikutana tu katika video. Sasa hivi siwezi kuwachukua watu tofauti nije kuweka pamoja ili mmoja wagombane. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Inakuwa kwa nia ya kuwapatanisha rap.
Watapatana wenyewe, kila mtu ana akili zake na ukubwa wake, anajua mwenyewe wapi naweza kufanya, wapi nimekosea, wapi nimepatia. Kwa mimi sio mpatanishaji.
Okay. Kwenye track yako na mtu mzima Kontawa, moja kati ya jiwe ambalo linasumbua sasa hivi, haina kuchimba dawa. Kuna rise ambazo umepita, uliweza kusema kwamba we Baba Levo chawa, Mwijaku kunguni, kupata dili kamsahau muhuni, akili za chawa kama katuni, kumwomba bosi hela ampeleke mke wake saruni.
Machawa wa Bongo waga wanakukata kwenye game au wanachangamsha game?
Yani sometimes unajua kibe binadamu unajiuliza tu. Yani ujue mimi labda naweza nikarudi home hivi au nikakaa na mke wangu tukikosa hela tunajiulizaga, baba inti, si ukienda kwenye show si wapi, ukirudi hapa si unakuwa na hela? Kwa nini uendi sasa?
Ndio.
Nenda bwana, beba begi hapo nenda. Ukirudi hapa fresh. Sasa mimi nafikiaga chawa akaa na mkewe. Mkewe sio anamwambiaga aende wapi. Mimi sijui shida kuelewa. Au mfano wewe ndio chawa. Mkewe anakuambia wewe ndio wapi?
Lazima tuniambie niende kwa bosi wangu ambaye namfanyia uchawi.
Kwa anakuambia nenda kwa bosi bwana kachukua hela tule.
Kafanyia uchawi wote. Inakuwa sio poa.
Kuna vitu inabidi uvifanye visivuke, kwa sababu unajua kuna vitu vikivuka haupo tena kwenye gentleman. Unajua gentleman anatakiwa sometime upambane na hizi njaa ambazo unakutana nazo. Hizo ni gentleman. Lakini kama ukijua mimi njaa ikinikuta njaa laki nachukua kwa Chambuso, ikichukua 200,000 naenda kuchukua kwa fulani, huwezi kuwa gentleman.
Inabidi watu wajitafute.
Yeah, kabisa.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.